Nje tena.
Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Uko tayari kutumikia Mungu? Sema natubu, naungama, nilikuona nikaacha kukutumikia.
Natubu, naungama, nilikuona, nikaacha kukutumikia.
Angalia leo nina haa, ninakutafuta Bwana, naomba ujidhihirishe.
Angalia leo nina na kutafuta Bwana, naomba ujidhihirishe, shuka unitetee.
Sema shuka nitetee. Moto! Wachawi achia! Wachawi achia kiuno, achia tumbo, achia kizazi. Sema Bwana Yesu, tanua miguu, tanua, tanua, tanua mwana wa Daudi. Mwambie tanua. Angalia, ingekuwa Dr. Nyanza mimi ningekuwa nashika na mama kidogo, au na nasema shika furu, kwa sababu na mama yeye ni video nzuri. Unaona mama imemchanganya. Ndio akamwambia shika furu kidogo wakati mwingine. Angalia mama anaangalia eho. Sasa umemleta afanyiwe nini? Sasa hapa tuna hapa. Kuna Yesu anayeonekana. Ananiambia ameleta mjamruhusu. Mwambie Bwana wa mabwana. Mwambie tunaomba operation tabibu mkuu. Sema operation. Operation. Angalia. Angalia. Ana visu, naona visu, malaika wameshafika, wana visu, wana nini wameshafika pale. Angalia malaika. Malaika tunaomba mfanye operation. Gusa tumbo, gusa kiuno. Angalia. Angalia malaika, angalia malaika. Angalia malaika. Angalia malaika. Te. Sio mama acha. Onini hamjaki wote kaa nyuma. Angalia. Baraka Mikaeli, Baraka Rafaeli, Baraka Gabrieli. Shuka muoneshe kwamba watu waache kutania jina la Yesu. Shuka, mmetumwa kusaidia kanisa hili, madhabahu hii takatifu. Shuka, gusa mwingine kichwa, mwingine mgongo, mwingine mapaja, mwingine achane njia, mwingine kiuno. Baraka shuka kwa jina la Yesu Nazareti. Onekana. Angalia. Angalia. Sikia. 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 Teki malaika ameshika mguu. Teki malaika Rafaeli anachokifanya anachana njia. Malaika Rafaeli chana njia. Chana njia malaika Rafaeli. Wamecheza hili jina. Wamedharau hili jina. Mwachie Joshua mkono. Malaika Rafaeli chana njia. Weka kisu sehemu za siri. Chana hiyo mimba waliofunga. Chana. Chana watu wajue kwamba neno la Mungu ni upanga. Chana. Chana. Wamefunga Musoma. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Wamefunga Buyonga, wamefunga popote pale. Natuma neno kwa wale wachawi waliofunga. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Natuma neno. Anasema neno langu hatarudi vinywani mwa watumishi wangu bure. Nalituma walipofunga. Iwe ni Ukerewe. Iwe ni Ukerewe. Mmefunga wapi? Ni wapi? Nijibu Bwana mimi niondoke. Mmefunga wapi? Jibu Bwana. Mmefunga wapi? Lazima nijibu.
Nawafunga pale anapokaa.
Amefunga alipokaa. Mwachie malaika wako wewe. Mmefungia wapi? Nijibu Bwana. Kwa nini mtesa huyu mama? Kwa nini mtesa? Na wauliza kwa jina lenye nguvu la Yesu. Hamna mamlaka. Kwa funga kinywa chake. Kwa nini mtesa? Jibu. Asante Yesu. Jibu. Jibu. Kwa nini unamtesa mama huyu? Malaika onekana mwingine. Hamna kuanguka, mrudishe. Tandika, rudi kwenye kiti. Rudi kwenye kiti malaika chapa. Nasema mtu asimshike malaika. Naona malaika kama 200 hapa. Hawezi kwenda popote pale bila idhini yangu. Hata kilale hivi watakuonyesha.
Wachape hao wachawi wamezidi. Wachape. Chapa. Tandika neno la Mungu chapa. Na asitoke hapo, ukae hapa kwenye kiti, alafu malaika chapa. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba ishuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Ujiulize kwa nini asianguke? Na nikisema amka naanguka. Lakini malaika walioshikilia kiti, manesi wa Yesu. Tabibu ameshika kisu anaendelea, manesi wamemzunguka, naona vile amevaa. Yuko Yesu wangu. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti. Jina lenye nguvu. Jina lenye uweza. Jina takatifu ni jina la Yesu. Tuliopewa chini ya mbingu kuokoa watu, kukomboa watu na mkomboa baba. Komboa karibu. Mnyanyue, mwachie. Mwachie mwanangu. Alimkimbia baba, amemrudia baba. Baba msamehe. Baba msamehe. Baba msamehe, malaika njoo. Baba msamehe. Baba msamehe. Mimba geuka. Mimba geuka. Kichwa chini, miguu juu. Geuka, geuka, geuka. Wachawi achia na mtoto ashuke, kichwa chini. Kichwa chini, miguu juu. Wachawi mmeshindwa. Wachawi mmeshindwa. Wachawi mmeshindwa. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Rudisha mtoto. Mama, hamna mtoto humu. Mtoto akupige wewe ambaye ulikimbia Yesu. Mtoto piga piga mama humu. Sikia hapo. Unasikia nini hapo?
Nacheza.
Anakupiga piga.
Eh.
Haya, Yesu ndio ameonyesha. Sema asante Yesu. Haya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu yuko na anaishi. Anasema neno langu halitarudi kinywani mwa watumishi wangu bure. Na nituma walipofunga. Iwe ni Ukerewe. Sema nijibu. Amefunga yuko baba. Mwachie. Mwachie malaika wako. Mmefungia wapi? Nijibu. Kwa nini mtesa mama? Kwa nini mtesa? Na uliza kwa jina lenye nguvu la Yesu. Hakuna mamlaka. Kwa funga kinywa chake. Kwa nini mtesa? Eh? Jibu. Asante Yesu. Jibu. Jibu. Kwa nini unamtesa mama huyu? Malaika onekana wengine. Hamna kuanguka, urudishe. Tandika rudi kwenye kiti. Rudi kwenye kiti, malaika chapa. Na kama mtu akumshike malaika. Naona malaika kama 200 hapa. Hawezi kwenda popote pale bila idhini yangu. Hata kilale malaika chapa. Hamna kutoka kwenye kiti. Funga miguu, funga mikono. Wachape hao wachawi wamezidi. Wachape. Chapa. Tandika neno la Mungu chapa. Na asitoke hapo, kae hapa kwenye kiti, alafu malaika chapa. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba ishuke. Geuza mimba, angalia. Angalia. Geuza mimba. Geuza mimba. Geuza mimba. Ujiulize kwa nini asianguke? Na nikisema amka naanguka. Lakini malaika walioshikilia kiti, manesi wa Yesu. Tabibu ameshika kisu anaendelea, manesi wamemzunguka, naona vile amevaa. Yuko Yesu wangu. Fire! Kwa jina la Yesu Nazareti.
Hakika mtetezi wetu yuko hai.
Mkuria amejifungua jamani, Mkuria. Mkuria amejifungua.
Tuongeze makofi zaidi kwa hongera hii ya mama anaporudi kumshuhudia.
Mkuria, umejifungua.
Nimejifungua,
Utamkimbia tena Mungu hapa?
siwezi kumkimbia.
Ah, ulikimbia?
Nilikimbia ila saizi siwezi.
Ehe. Aya, umekiona cha mtema kuni?
Nimekiona.
Haleluya! Mimi jamani, kazi yangu ni kuonyesha njia, Mungu ndio huyo. Sasa wewe ukimziaki na nini ukipigwa usije. Mnamkumbuka mama alikuwa na miezi 10 na alipata mtoto mimba imeshindikana tumboni. Kama nakumbuka wiki kama mbili zilizopita kwamba anasema alikuwa anipigia usiku, mtume, mimi nilikuja kwako miaka ya nyuma ukaniombea nikapona, sio nikapata mimba. Sasa ikawaje? Nilishakimbia ila unisamehe. Yo. Wewe ni nani? Mimi niko muongo huku. Nilikimbiaga kanisa miaka ya nyuma, nimeambiwa nisamehe, Mungu nisamehe. Ngambia nini? Mimba ina miezi 10 na hata itoki tumboni. Waganga wamesema, eti daktari anamwambia sasa hatuna mjadala, hata ni mimba yake haituioni, haichezi. Hapo ni kwanza nikuuliza kabla ya kuongea yote, ulinikumbukaje sasa kama nimpigie mtume, tumtafute mtume sasa. Wakati ushamkimbia mtume.
Nilianza mimba, nilienda hospitali. Nesi akasema, mama, mbona sikuelewi hii mimba yako? Imefikisha wiki 41, mbona hujifungui? We mama, unasali dini gani? Nikamwambia hivi.
Mungu wa mtu ni unaona naye anaanza kumgusa Mungu, yaani anamkumbusha Mungu aliyemkimbia. Unasali dini gani? Maana Mungu kuna sababu hapo sasa tumwambie.
Nikamwambia nasali dini la Lokole. Mama, nakuomba umrudie Mungu wako.
Mungu wa mtu ni mtu. Haya mama, hongera sana, anza ushuhuda wako. Jieleze.
Na kabla tujaanza kumsikiliza mama huyu, hebu turudi tu ili wote tupate picha halisi. Zaidi ya wiki 41 mama anasumbuka, anafika kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi anapata kibali cha kumgusa mama huyu. Twende pamoja kabla tujamsikiliza anayetushuhudia kwa siku ya leo.
Akamziaki. Akadharau mahali.
Kidogo tu nesi ananionyesha, mama, mtoto wako huyu hapa wa kiume. Nilifurahia. Nimezaa nzao 5, hii ni ya 6, ila watoto wa kike wote. Huyu ndio nimepata wa kiume. Namshukuru Mungu kwa haya aliyonitendea, namshukuru na mtume na madhabahu ya mtume. Mungu aendelee kumsimamia. Yaani, mimi kwa akili yangu nilijua sijui nimebeba nini. Yaani hii mimba ilinichanganya kabisa.
Kafika hatua ya kukata tamaa kabisa.
Yaani mpaka nilijikatia tamaa, na nilikuja hapa nimeshakata tamaa. Sijui nimebeba nini. Yaani mimi ilikuwa haieleweki.
Unaona unaotuzu? Injili inasema sikuja kuleta amani bali upanga. Kumfitini mtu na nilishawaambia kwamba mbona kanisa ile alizuia mtu kwenda kanisa lingine? Na hata leo unahubiriwa jamani, kama hujalizika na injili hapa, nenda kwa Malisa, nenda kwa Neema, nenda si wapi, nenda Romani, nenda. Wewe tafuta Mungu naye rizika naye. Mbona makanisa sasa wengine wanazoea msije hapa, wanajua kilichopo. Wanajua kilichopo. Sasa ndio maana unaona mimi msalaba nashangaa mchungaji wangu ananitafuta. Sio mbona si mimi siwatafuti? Naambia tena nenda kama umeona Mungu hapo hajalizika, nenda hapo ulipomwona Mungu uliorizika naye. Sasa hawa hao ndio kwa wanampiga tena. Wanamzuia, wanajua ndio usiende bwana. Mbona si mbali amani hivi na hivi, ni wale wale. Ni wale wale. Watu wa Mungu. Hao watu watembea nao, muelewe, tunakuwa nao. Na ndio maana nakuuliza, ujiulize kwa nini unapokuja hapo unaguswa, ndugu anakupigia, mchungaji anakupigia, umeenda wapi leo? Kwa nini? Kwa nini usitafakari hilo neno? Jirani yako anakupigia, mbona leo sijakuona Mary? Leo umeenda wapi bwana? Mimi sijakuona bwana, usiache hayo mambo. Ni mambo ambayo hamjaelewa kwamba hawa watu vita ni vya kiroho, wanajua.
Kwa kweli siku hiyo mimi nilichanganyikiwa jamani. Nilivyoona kabisa anavyoteseka, kwa kweli sikuamini. Yaani nilisema mtoto wangu huyu mbona atazaa hii mimba kweli? Jamani, nifanye nini? Sina la kufanya, sina jinsi. Yaani mawazo yalikuwa mengi, ndio nikaanza hata kulia jamani. Nilichanganyikiwa. Lakini tangu nimekuja kwenye kanisa hii, ukweli sijapigiwa simu tena leta hela.
Sifa na utukufu kwa Mungu ya amani ya moyo.
Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.